Yafuta makosa. Baba Mtakatifu, Mungu wa Israeli, uketie mahali palipoinuka, saa hii tunakuja mbele zako nikikukaribisha tena katika ibada hii ya leo mahali hapa Bwana. Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai Bwana, karibu mahali hapa Bwana na upate kuonekana katika siku hii nzima ya jioni. Nikiomba Bwana, pasiwepo na hata mmoja atakayetoka kama alivyoingia. Tufungulie akili zetu na maarifa yetu Bwana, tupate kuelewa maandiko yako sawa sawa na yalivyoandika. Tembea na upate kwenda kuponya katika jioni ya leo na kwenda kufungua wale ambao umewakusudia kwenda kufunguliwa katika siku ya leo. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Tumpigie Yesu makofi kanisa. Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na mahali ambapo tulikuwa tumeanza kwa siku ya jana. Tulikuwa tunajifunza somo la uponyaji kwa waliokata tamaa. Uponyaji kwa waliokata tamaa, na tukaangalia malengo mbalimbali katika somo hili kwamba tunachotamani ni kiu ya kumtumikia Mungu iweze kurudi kwa upya katika kanisa. Ndicho kitu ambacho tunatamani. Na tukawa tumeenda vitu vingi sana, tukawa tumefika mahali tukawa tunataja dhiki mbalimbali. Amina watu wa Mungu, eh? Tukawa tunataja dhiki mbalimbali ambazo zinaweza zikatokea katika kanisa au zinaweza zikatokea katika maisha yako zikasababisha ukaumia na zikasababisha ukakata tamaa. Kuna kitu cha msingi sana ambacho natamani kukirudia ambacho nilikisema jana kwamba dhiki huwa zina mwisho wake, na hicho ndicho kitu ambacho natamani kiingie ndani ya moyo wako. Mungu hakutuumbia maisha ya kwamba sisi tuvumilie dhiki tu kila siku. Amina watu wa Mungu. Hakukuumbia maisha ya kwamba wewe kila siku utapitia shida. Kuna mahali ni kweli utapitia, lakini kuna kipindi kwa kweli Mungu anatamani upitie raha. Kristo asifiwe watu wa Mungu. Mungu ni mfalme. Amina watu wa Mungu. Shetani naye ana ufalme wake. Sasa kwa kuwa Mungu ni mfalme na shetani ana ufalme wake, tunaweza tukatazama kwa jicho la kama wanasiasa. Amina watu wa Mungu. Hakuna mwanasiasa anakuahidi kwamba wewe utapata matatizo tu. Mungu anaposimama kama mfalme anatoa ahadi ambazo zitakusaidia kwenye maisha yako, na alafu anakuambia nichague mimi. Amina watu wa Mungu. Na shetani naye anatoa ahadi ambazo zitakusaidia kwenye maisha yako, alafu anakuambia umchague yeye. Kila mmoja anatoa ahadi ambazo zitakusaidia katika maisha yako. Kristo asifiwe. Kwa ile kumfuata Mungu lazima uende sasa kwenye katiba yake, sera zake ambazo ameahidi, ambazo ni Biblia. Hii ndo sera yako ya ufalme wa mbinguni, ndio sera ya serikali ya ufalme wa mbinguni. Umeandika nini kuhusu maisha yangu? Na tukasema wazi, ni kweli kuna kipindi tutapita katika dhiki, lakini sera ya ufalme wa mbinguni haijasema kwamba dhiki ni maisha yako yote. Kristo asifiwe watu wa Mungu. Sasa leo nataka tuangalie, jana tulikuwa tunaangalia kitu cha kuto kuongezeka, lakini leo nataka tuangalie kitu kingine, dhiki nyingine ambayo inaweza ikasababisha vitu kadha wa kadha visitokee. Amina watu wa Mungu, eh? Okay. Nataka tuangalie kitu kingine ambacho ni kuto uponyaji kwa waliokata tamaa, lakini ni uoni hafifu. Macho yako tunaenda sawa sawa, kutokuona sawa sawa na jinsi Mungu anavyokusudia uone. Ndicho kitu ambacho tunataka uangalie. Kinaweza kikasababisha ukakaa katika dhiki muda mrefu na ukapata changamoto kwa muda mrefu. Kama unaandika, andika uoni hafifu au kutokuona sawa sawa na Mungu ambavyo amekusudia. Nataka tusome katika kile kitabu cha Waefeso, Waefeso sura ile ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 18. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka ule wa 18. Mstari wa 17 mpaka wa 18. Maandiko yanasema hivi: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, Mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nianze kuweka msingi mmoja muhimu sana katika eneo hili kwa kuanza kujaribu kuangalia kitu kimoja cha msingi ambacho kitakusaidia sana. Katika maisha kuna fursa ambazo zinatokea katika maisha yetu. Amina watu wa Mungu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kuna fursa ambazo zinatokea mara kwa mara katika maisha yetu. Na hizo fursa sio rahisi kuziona kwa wepesi. Tuko pamoja watu wa Mungu, eh? Sio rahisi kuziona kwa wepesi. Na moja ya kitu ambacho kinaumiza sana ni kwamba usikie mtu anakuja anakuambia, bwana, unajua kuna fursa fulani imetokea, alafu wewe ukaidharau ile fursa. Alafu baada ya miaka miwili mitatu ukakuta ile fursa inalipa zaidi. Huwa inaumiza sana watu wa Mungu. Si ndio watu wa Mungu jamani? Kwamba bwana aliniambia, bwana kuna fursa ya kilimo fulani. Okay. Alafu nikaona baada ya miaka miwili, mimi nilidharau wakati ameniambia wakati kuna fursa ya namna hiyo, ila baada ya miaka miwili nimeona ile fursa imeinuka na watu wanapiga hatua. Kimsingi kwa kweli hilo jambo huwa linaumiza sana. Sasa moja ya kitu ambacho watu hawatujajua ni kwamba kuchangamkia fursa unapoiona kwa mara ya kwanza ni hatua muhimu sana katika maisha yako. Kristo asifiwe watu wa Mungu. Tunaweza tukaiona fursa, lakini kuichangamkia saa zingine ikawa ni changamoto. Sijajua watu wengi sana, najua ni Mungu anatupeleka mahali, lakini sijajua watu wengi sana wanafahamu kwamba mifumo ya biashara mingi sasa hivi imehama. Tunaenda sawa sawa, eh? Imehama. Mara ya kwanza nakumbuka mwaka 2020 wakati tunaongea na vijana fulani, tulikuwa chuoni, tukawa tunawaeleza kabisa, jamani, mifumo ya biashara inahama kwa kasi sana, kiasi cha kwamba unaweza baada ya muda unaweza ukajikuta umepitwa na wakati kwa sababu tu kuona fursa ambazo zinaendana na mifumo inavyohama. Watu wengi walikuwa wanaona kipindi kile kama ni changamoto, lakini kadri unavyozidi kukaa unakuja kugundua kwamba mifumo inahama sana. Kwa mfano, sasa hivi mifumo mingi sana inaenda kwenye mitandao ya kijamii. Tunaenda sawa sawa watu wa Mungu, kwenye mitandao ya kijamii. Inawezekana wengi mliopo hapa Dar hamlioni hilo, ila sisi ambao tuko mkoani huwa tunashangaa sana. Ninaweza nikaagiza kitu Kariakoo kikafika Dodoma, nikaletewa mpaka mlangoni kwa bei ile ile ambayo ningeenda dukani nikanunua. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ninapiga tu simu Kariakoo, ninaongea na mtu simfahamu, hanifahamu kabisa. Na kitu mara ya kwanza wakati nakifanya nilikuwa naogopa, nasema hivi huyu mtu ananifahamu kweli? Hakufahamu kabisa. Anasema nitakutumia mzigo wangu, ukifika ukiutesti ndio unipe hela. Tumeenda sawa sawa. Kwa mambo yamebadilika sana, mifumo biashara nyingi sana, mifumo mingi sana inaelekea kwenye mitandao ya kijamii. Tunaenda sawa sawa watu wa Mungu. Hivyo hivyo pia hata injili yetu pia sasa hivi kama umefuatilia, injili pia lazima ianze kugusa mitandao ya kijamii. Kristo asifiwe sana watu wa Mungu. Lazima iguse mitandao ya kijamii kwa sababu tunapofanya injili haigusi mitandao ya kijamii, tunakuwa tumefikia eneo dogo sana. Lakini inapokuwa imefikia mpaka mitandao ya kijamii, tunakuwa tumefikia watu wengi sana. Hicho ni kitu cha msingi sana unaweza ukakipata, kwa sababu tunaona kwamba vyombo vya habari vina namna ambavyo vinaripoti mambo yao, na mambo ya kanisa hayapewi kipaumbele sana. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Mtumishi wa Mungu akijaza uwanja wa Taifa, hamna anayeripoti. Tunaenda sawa sawa watu wa Mungu. Mtumishi akienda akafanya mkutano akajaza uwanja wa Taifa, hamna atakayeripoti. Lakini watakapokuja watu wa duniani wakajaza, au kuna timu fulani ikajaza, itaripotiwa vyombo vyote. Kristo asifiwe. Kwa kama kanisa na sisi tunahitaji kuwa na vyombo vyetu, tutangaze habari za Yesu, za vitu ambavyo watumishi wa Mungu wanavifanya. Kristo asifiwe sana watu wa Mungu. Sasa nimejaribu kuweka huu msingi kwamba fursa zinapoonekana, mfano wa fursa ya biashara, kuna watu wengi sana sasa hivi wanaambiwa jaribu kuingiza biashara yako kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wanaona kama hamna bwana, sio muhimu sana. Lakini nataka nikwambie kuna kipindi kitafika utajikuta umeachwa na wakati, kwa sababu watu wengi wamepeleka biashara zao kule, pamoja na kwamba kuna changamoto mbalimbali, lakini walioingia wakafanikiwa ndio ambao wameweza kutokea. Sasa kitu cha kwanza ambacho nataka nikuonyeshe mahali hapo, kitu kutokuchangamkia fursa kunaweza kusababisha yafuatayo. Haya ndio ninayotaka uyaangalie.
Usipochangamkia fursa kwa wakati kunaweza kusababisha mambo yafuatayo. Kunaweza sababishwa na mambo yafuatayo. Kwa nini watu wanakuwa hawachangamkii fursa? Kwa nini watu wanakuwa hawachangamkii fursa wanazozisikia? Kuna vitu vinavyosababisha. Unajua kabisa kuna biashara fulani iko hapa katika mtaa wa Gongo la Mboto, unaijua kabisa, lakini kwa nini hauichangamkii? Kuna vitu ambavyo vinaweza kusababisha. Amina, watu wa Mungu. Nataka tuangalie vitu vichache ambavyo vinaweza vikakusababisha. Kitu cha kwanza ni kuona vibaya, na ndicho ambacho tumeanza nacho kukisema, kuona vibaya au kuona hafifu. Tukasoma katika lile neno kuona vibaya au kuona hafifu, tukasoma katika lile neno la Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 18. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 18. Sasa katika hiyo Waefeso, naomba tuandike afu tusikizane kwa makini sana hapo. Amina, watu wa Mungu. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 18. Sasa katika hii Waefeso sura ya 17 mstari wa 18 tunaona kitu cha ajabu sana mahali hapo. Tunaona kwamba Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nini? Yatiwe nuru. Sasa kuna kitu cha kwanza cha kujifunza kikubwa mahali hapo. Huyu haongelei macho ya kawaida. Tunaenda sawa sawa? Kwa sababu angesema macho yaliyopo kichwani yatiwe nuru tungeelewa. Lakini anasema macho ya mioyo. Tunaenda sawa sawa? Kwa kumbe kuna macho ya mioyo na kuna macho yaliyoko hapa mbele tunayoyaona. Amina, watu wa Mungu. Lakini huyu anachosisitiza sio macho ya mbele yatiwe nuru. Anasisitiza macho yaliyopo moyoni mwako ndiyo yatiwe nuru, upate nini? Kuona na kujua kusudi la Kristo. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Lakini kuna kitu kingine ambacho tunaweza tukakiona mahali hapo, ni kwamba haya macho ya moyoni kwa nini yanatiwa nuru? Maana yake yanaweza yakawa yanagiza. Kristo asifiwe. Kwa sababu unapoona kwamba anasema macho ya mioyo yatiwe nuru, maana yake kuna giza limezunguka hayo macho ya mioyoni. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu ana macho yake mazuri kabisa, anaona vizuri kabisa, anatazama vizuri kabisa hivi na tunaonana vizuri, lakini macho ya moyoni mwake hayana nuru. Kristo asifiwe kanisa. Kwa hiyo ndicho anachojaribu kutuambia kwamba jamani, pamoja na kwamba macho yako ya mwilini yanaona vizuri kabisa, yanatazama vizuri, ila kuna macho ya mioyo ambayo ndiyo yanayotakiwa yatiwe nuru. Tunaenda sawasawa, watu wa Mungu. Sasa nataka turudi kidogo kwenye ile sayansi ya darasa la ngapi? Kuna darasa la sita hapa eh? Darasa la sita, la saba, si ndio eh? Wengine wanafika, mtafika tu karibuni. Lakini kuna kitu kimoja nataka tujifunze, kitu ambacho tunafundishwaga sana shule ya msingi au kwa wale ambao wanasoma udaktari au wanaenda kusoma biology. Amina, watu wa Mungu. Tuko tayari watu wa Mungu eh? Haturudi shule sana lakini kidogo tu. Kwenye elimu ya duniani darasani, darasa la sita, kwenye somo la sayansi au somo sijui la biology, huwa tunafundishwa kitu kimoja. Macho yanaweza yakapata matatizo yafuatayo. Tunaenda sawa sawa? Kuna watu ambao wao wana uwezo wa kuona vitu vya karibu. Tunaenda sawa sawa? Wanaona vizuri kabisa vitu vya karibu, lakini hawana uwezo wa kuona vitu vya mbali. Tunakumbuka wote jamani hicho kitu eh? Au kama ushaenda hospitalini ukakuta wanakuambia madaktari kitu cha namna hiyo kwamba kuna mtu anaweza yeye kwa kweli ukimwekea kitu hapa anaweza akaona vizuri kabisa, lakini kitu hicho hicho ukakisogeza mita 5 mita 10 mbele, hicho kitu hakioni vizuri. Tunaenda sawa sawa? Kuna watu, hilo ni tatizo la macho ambalo tunalo. Lakini pia kuna watu ambao wana uwezo, hao watu wana uwezo wa ajabu sana, ni watu ambao tunawashangaa sana. Wana uwezo wa kuona kitu cha mbali. Tunaenda sawa sawa? Na wakakisoma vizuri na wakakitafsiri vizuri, ila kitu cha karibu hawawezi kukisoma.
Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Tuna madaktari hapa, amina. Madaktari na manesi. Tunaombea jamani kabisa, tutatoa madaktari hapa watoto. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo kuna watu kabisa kiukweli, hawa ni watu wa ajabu. Wao wana uwezo, akikaa hapa anaweza akakwambia ninamwona nyani yupo kule, nyinyi hapa hamumuoni. Lakini unaona hii saa hapa haioni. Haioni kabisa. Wako watu wa namna hiyo. Kristo asifiwe. Sasa na wote hao ukisoma sayansi yake huwa wanasema ni tatizo la mwanga unavyocheza kwenye macho yao. Tunaenda sawa sawa? Kwenye macho yao kuna kiungo ambacho kinaitwa retina. Kuna kimoja ambacho mwanga ukienda zaidi ya retina wanakuwa wanaweza kuona mbali tu, lakini karibu hawaoni. Lakini mwanga ukiwa chini ya kiwango cha retina wanakuwa na uwezo tu wa kuona karibu, lakini mbali hawaoni. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimekupa mfano huu wa kisayansi ambao ndicho ambao hata nataka tu. Kuna watu wengine ambao wao wanaitwa wana tabia ya tofauti kidogo. Wao wakiona kijani inakuwa ni nyekundu. Kristo asifiwe. Yaani akija akimwambia umepanga viti vya rangi gani hapa, atakwambia umepanga viti vyekundu. Wako watu wa namna hiyo kabisa. Haya mapazia ni rangi gani, atakwambia kijani. Wapo. Lakini vitu vingine vyote anaona vizuri. Kristo asifiwe. Anaona vizuri vitu vingine vyote kasoro rangi tu ya kijani na nyekundu. Hazioni vizuri. Hazioni vizuri. Sasa hayo ni matatizo ambayo yapo kwenye macho yetu ya ndani ya kawaida tu ya akili. Nataka nikuambie pia hata macho ya rohoni pia, macho ya mioyoni nao yana matatizo ambayo unayaona hivyo hivyo sawa na macho ya kawaida. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Unasema unajuaje? Kwa mfano, wale ambao wana tatizo la kuona karibu tu, ana uwezo mkubwa wa kuona karibu ila haoni mbali. Mara nyingi utakuta hao watu katika ulimwengu wa roho, achana na wale ambao wameugua macho, nataka kuangalia wale ambao mioyo yao sasa ina tatizo la macho ya namna hiyo, yaani macho ya mioyo yao yana tatizo la ugonjwa wa macho kama macho ya wengine. Unakuta ni mtu kwamba ana uwezo wa kuona karibu ila haoni mbali. Ni watu ambao kiukweli wana uwezo wa kuiona fursa. Amina, watu wa Mungu. Wanaiona fursa vizuri kabisa na wanachukua hatua, lakini kwa sababu hawaoni mbali huwa ni rahisi sana kuvamiwa na kuvurugwa, kwa sababu mtu anayeona mbali anakuwa na uwezo wa kuona hatari. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wanakuwa wana uwezo wa kuona hatari. Yaani kwa hiyo ukiona kwamba yani unaweza ukaanza biashara na ukaona kabisa biashara inalipa, unaweza ukaanza jambo na ukaona jambo linalipa, lakini kwa nini unakuwa mpaka tatizo linakukuta hapo hapo kwenye biashara? Kuna tatizo la uono wako. Mwaka 2004, 2000 na ngapi, kulikuwa na kisiwa kimoja kinaitwa Indonesia, kama wale tunakumbuka, wale wa zamani kidogo wanakumbuka. Lilipita tetemeko la tsunami likasababisha, likapita baharini. Lilipopita baharini, maji yakanyanyuka juu karibia kilomita kadhaa, alafu yakaja yakaifunika nchi kavu. Sasa wanasema hivi, baada ya kufanya tathmini yao, walichoshangaa ni jinsi binadamu na wanyama wanavyoona tofauti. Wanasema hawakukuta mbwa aliyekufa wala wanyama waliokufa. Ukikuta mbwa amekufa, utakuta huyo ni mbwa ambaye labda amefugwa. Tunaenda sawa sawa? Yaani amefugwa, amefungiwa mahali, huyo ndo alikufa. Au labda mnyama wa kawaida labda amefugwa, hasa wale wa kufugwa, hao ndo walikufa. Lakini wale mbwa koko wale ambao wanazunguka mtaani, wao walianza kukimbia. Kuna mtu mwingine akawa anaeleza kabisa, unaweza ukawa unacheza, kwa sababu wazungu wanapenda kucheza cheza na mbwa, unakuta unacheza na mbwa baharini, ghafla yule mbwa anataka kukimbia, anakimbia. Sasa kwa sababu unaona unamsumbua, unamwacha tu aende. Kwa wale mbwa wote wakakimbia, na wale mbwa wengine na wanyama wengi wale ambao ni wa ajabu ajabu wakakimbia, ila binadamu wengi hawakuona hilo kitu. Lakini mbwa walianza kukimbia dakika 15 kabla maji hayajawafikia. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Dakika 15 kabla tatizo halijawafikia, mbwa walianza kukimbia. Sasa kitu gani nachotaka kuonyesha? Maana yake mbwa wao walikuwa na uwezo wa kuiona hatari kuliko binadamu. Kwa jinsi ya kawaida mkiangalia bahari hivi iko shwari, Haina tatizo, lakini kumbe kuna tetemeko chini ya bahari na maji yamenyanyuka. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sijajua hapa da hamnaga bonde la ufa eh? Hamnaga tetemeko sana. Sisi kule Dodoma huwa yapo. Yapo. Kwa hiyo kule hata ujenzi, ukitaka kujenga nyumba kuna vigezo vyake. Kwa neema ya Mungu niko Dodoma, lakini niliwahi pia kusoma Mbeya. Mbeya pia napo kuna bonde la ufa, kuna vigezo vyake. Haujengi tu mahali kama mahali pengine unavyojenga, kuna vigezo vyake. Ila kuna kitu ambacho nakishangaaga, tetemeko kabla hamjalisikia, kuna wanyama huwa wanalisikia kabla. Kuna wanyama ambao wanalisikia kabla dakika 15 au dakika 10, wengine mpaka dakika 5 kabla huwa wanalisikia. Mara nyingi kwa mfano huwa ni kuku kama wako bandani. Kama kuna tetemeko linakuja, nyinyi wengine wote mnaona kawaida, hakuna shida, ila kuku wanaweza wakaanza kupiga kelele kwa kasi sana, alafu ghafla unaona wanatulia. Wakitulia, baada ya dakika 2 unasikia tetemeko limepita. Kristo asifiwe sana. Kwa nini nimejaribu kueleza mfano huu, mtu wa Mungu? Hawa ni watu ambao wewe unaweza ukawa unaona tu kwa jinsi ya kawaida mazingira yanayokuzunguka hapa, ila huoni hatari zilizoko mbele yako. Hawa ni watu ambao wana uwezo wa kuona karibu lakini mbali hawaoni. Tunaenda sawa sawa? Lakini wale watu wengine ambao wanaona mbali tu, karibu hawaoni, hawa ni watu wazuri. Kuna watu ambao wao wana uwezo wa kukwambia bwana, mwaka 2027 ukifanya biashara fulani utafanikiwa. Lakini kwa sababu hawezi kuona ukaribu, inakuwa ni ngumu sana kuchukua hatua. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Inakuwa ni ngumu sana kuchukua hatua kwa sababu yeye anaona mbali tu, hapa karibu hawezi kuchukua. Na akichukua hatua hapa, kwa sababu haoni vizuri hapa karibu, anaweza akafanyeje? Akajikwaa. Amina, watu wa Mungu. Kwa wapo watu wa namna hiyo. Hujawahi kuona watu wanajua kupiga story? Yaani anaweza akaongea na wewe akakuinspire, yani ukatoka ukaenda kufanya kazi. Asema bwana, unajua ukiwa kijana fanya 1 2 3 utatoka. Utaenda kufanya, lakini yeye sasa kufanya hawezi. Hao watu wana uwezo mkubwa sana wa kuona mbali, ila kuona karibu kwao huwa ni changamoto. Wale ambao sasa kwa kweli rangi ni changamoto, hao ndo watu wa ajabu kabisa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hawa fursa wakiiona wanaitafsiri tofauti. Kuna mtu mmoja alikuwa anashuhudia, ni ushuhuda wa kweli kabisa. Hapa Dar es Salaam najua mataa yako mengi. Tunaenda sawa sawa eh? Sasa nataka uangalie yule mtu ambaye yeye akiona nyekundu ndo anaona kijani. Tunaenda sawa sawa? Alikuwa analalamika sana, alikuwa anapata ajali mara kwa mara. Baadaye polisi wakamchukua wakamchunguza shida ni nini. Wakaja wakagundua tatizo lake ni jinsi anavyoona. Kwa sababu kama yeye akiona nyekundu, badala ya kuona nyekundu ndo anaona kijani, badala yeye ndo asimame, yeye ndo anapita. Umeona tatizo linalotokea? Anajikuta kila saa anasababisha ajali. Kwa hiyo akafanya uchunguzi, sasa mbona umesababisha ajali kadhaa kwa ndani ya mwezi huu? Wakaja wakagundua kwamba tatizo lake ni jinsi anavyoona. Kwa sababu anafika mahali taa zimewaka kijani, yeye anaona nyekundu, anasimama. Watu wanaweza kuona umesimama. Sasa kama kwa sababu umesimama wenzako wanaweza wakakupisha. Lakini what if ikiwa imewaka nyekundu, alafu wewe ndio uko mbele? Utapita, alafu unaweza ukajikuta upo kwenye nini? Ajali. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye hii hapa Waefeso 1:17 mpaka 18, anaposema macho yatiwe nuru, anajaribu kutatua matatizo yote haya unayoyaona kanisa. Haya matatizo ya wewe kuona fursa iliyoko mbali ila huna uwezo wa kuona hatua za kuifikia. Haya matatizo ya wewe kuona tu hapa ila huwezi kuona miaka 5 ijayo, anajaribu kukuambia kwamba macho yako yatiwe nuru. Haya matatizo ya ugonjwa unaitwa color blind, ya rangi kuchanganyika tofauti tofauti, anajaribu pia macho yako pia yatiwe nini, mtu wa Mungu? Yatiwe nuru. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikueleze kitu kimoja. Unaweza ukaenda mbele za Mungu kabisa kutokana na hii Waefeso 1 mstari wa 17, ukamwambia Mungu, ninaomba macho yangu ya rohoni yatiwe nuru. Sio haya ya kawaida. Tunaenda sawa sawa? Haya ya kawaida yanaona vizuri kabisa, lakini wewe mwenyewe unaweza ukagundua kabisa. Angalia tu maamuzi yako yalivyo. Tunaenda sawa sawa?
Unaenda kuanzisha biashara wakati huwa kuna biashara moja huwa najiulizaga, zile biashara za mitandao ambazo zipo za kwamba unaweka shilingi kadhaa, baadaye unaita marafiki, tunaenda sawa sawa, unaita marafiki wa kwanza, rafiki wa pili, ukiita rafiki wa tatu, wa nne, na wewe unapata hela. Tunaenda sawa sawa. Ule mchezo huwa unafanya kazi vizuri mwanzoni, tunaenda sawa sawa, unafanya kazi vizuri kweli. Ukimleta rafiki yako hela inaongezeka, ukileta rafiki yako hela inaongezeka. Lakini ni watu wangapi ambao wangekuwa na macho ya rohoni vizuri, wangekuwa wana uwezo wa kuona kwamba huu mchezo baada ya muda unapotea? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nyosha mkono wako mahali hapo sasa. Sema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba sasa macho yangu ya rohoni yatiwe nuru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Tumshangilie Yesu tena. Nataka tuangalie sababu nyingine ya pili, sababu nyingine ya pili, sababu nyingine ya pili, sababu nyingine ya pili ni macho kufungwa yasione fursa. Tunaenda sawa sawa. Hii ya kwanza unaweza ukaona fursa kwa sababu tu ni unaona kidogo. Hii ya kwanza unaweza ukafungwa lakini ukawa kwa sababu unaona kidogo. Lakini hii ya pili ni macho yanafungwa, hauoni fursa kabisa, hauzioni. Ya kwanza unaweza ukaziona ila tu yamebadilishwa badilishwa, wewe unaona tofauti au hauoni vizuri, hauoni hatua za kuifuata. Lakini hii ni macho yanafungwa, hayaoni fursa. Tufungue kitabu cha Mwanzo sura ya 19. Mwanzo sura ya 19, kuna mistari kadhaa nataka niisome pale, itakusaidia. Mwanzo sura ya 19. Mwanzo sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Mstari wa kwanza mpaka wa 11. Sasa nataka nikueleze hii story alafu nitakusomea mstari wa 11 ambao ndio nilikuwa nautaka. Siku moja zamani, kipindi cha zamani watu walikuwa wanaweza wakaona malaika kirahisi. Hata sasa hivi tunaweza kuwaona. Amina, watu wa Mungu. Yaani tuna uwezo, sio kwamba hatuwezi. Lakini kipindi cha zamani walikuwa wako dhahiri zaidi malaika. Malaika walitoka mahali wakawa wameenda kumtembelea mtu anaitwa Lutu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa wameenda kumtembelea pale Lutu, wakawa wamepiga naye story, wakawa wanamwambia, Bwana, hapa Sodoma na Gomora kwa kweli panaenda kuteketezwa. Na kwa sababu panaenda kuteketezwa, inabidi kuanzia sasa wewe ukimbie. Tunaenda sawa sawa. Sasa kama kawaida katika maisha yetu huwa tunafahamu kitu kimoja. Tunapopata majirani, saa zingine watu tunapopata ugeni mahali tunajaribu kuwatambulisha kwa majirani ili wajue, jamani, tuna mgeni amekuja mahali hapa, atakuwepo mahali hapa kwa siku kadhaa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa na Lutu naye, kwa sababu wale walikuwa ni malaika, walikuwa ni tofauti, wamevaa ngozi ya mwili wa kawaida, wakaanza kuonekana tofauti. Wale majirani wa eneo lile wakasema, hapana Lutu, kuna wageni maalum wameingia katika nyumba yako. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale majirani kwa kweli walikuwa na tabia ambazo katika kizazi hiki kwa kweli sio tabia zinazofaa tangia kipindi kile. Wakasema, Lutu, tumeona wageni wameingia katika nyumba yako, tunatamani tuje tuonane nao. Na kwa kweli hawakuwa na nia nzuri na hao wageni. Amina, watu wa Mungu, hawakuwa na nia nzuri na hao wageni. Sasa nataka uone kitu kimoja. Baadaye Lutu akajaribu kuwatetea, jamani, hawa ni wageni wa heshima, haitakiwi kuwafanyia vitu vibaya visivyostahili. Lutu akajaribu kuwatetea, lakini watu wakakataa. Lakini wale wageni, kumbuka, ni malaika, ingawa tu wanaonekana ni kawaida kama hivi. Kitu gani kilichofanyika? Wale malaika wakamwambia Lutu, wewe ingia ndani, tunajua kitu cha kufanya. Sasa kitu gani walichokifanya? Tuangalie mstari wa 11 sasa. Mwanzo 19 mstari wa 11. Mwanzo 19 mstari wa 11. Tukianzia ule mstari wa 10, tukianzia ule mstari wa 10 tutapata vizuri. Lakini wale watu wakanyosha mikono yao, wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kuutafuta mlango. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Kilichotokea baada ya hapo, baada ya kuona vurugu inaendelea pale kwenye mlango, kwenye nyumba ya Lutu, malaika wakamchukua Lutu wakamwingiza nyumbani. Alafu wakawapiga wale majirani ambao walikuwa wanaleta vurugu upofu. Sasa kitu cha ajabu, hawa malaika waliwapiga upofu kwa staili ya tofauti sana. Hakuwapiga upofu wakawa hawaoni kila kitu. Tunaenda sawa sawa? Walikuwa wanaona kila kitu vizuri, isipokuwa walipigwa upofu wasione nini? Mlango. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vitu vingine vyote wakawa wanaviona, wanaona kabisa nyumba hii hapa, madirisha haya hapa, hebu tuzunguke tutafute mlango. Wakifika kule hawaoni mlango tena, wanaendelea kuzunguka, na Biblia inasema walizunguka siku nzima mpaka wakachoka. Wanatafuta nini? Mlango. Kwa vitu vingine vyote wanaona na wao wanaonana, lakini mlango tu peke yake wanakuwa hawawezi kuona. Kitu gani ambacho nataka nikuonyeshe kitu cha namna hii? Kuna watu ambao kiukweli wao wana uwezo wa kuona vitu vingine vyote vizuri, kuona fursa za kibiashara zingine zote vizuri, lakini fursa zinazowahusu wao hawazioni. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza wakaona vitu vya watu wengine vizuri kabisa, lakini vitu kwa ajili yao hawavioni. Na ngoja niongee kitu kimoja, sikuwa nimepanga hata nikueleze hichi kitu kitakusaidia. Kwa nini ni muhimu sana kukutana kanisani? Kwa sababu Biblia imesema msiache kukusanyika mahali mara kwa mara kama ilivyo desturi. Naenda sawa sawa. Moja ya kitu hivi, unajua kipawa ulichonacho mara nyingi sana huwa sio kwa ajili yako. Tunaenda sawa sawa, eh? Kipawa ulichonacho mara nyingi ni kwa ajili ya watu wengine. Tunaenda sawa sawa, eh? Ndio maana daktari anatibu watu, si ndio, eh? Lakini siku akiumwa na yeye anahitaji daktari mwingine. Tunaenda sawa sawa. Kwa unaweza ukawa na kipawa kizuri sana cha kuwafanya watu wanabarikiwa, wanahudumiwa vizuri, lakini ili na wewe uhudumiwe na Mungu akusaidie changamoto zako, unahitaji mtu mwenye kipawa kingine. Kristo asifiwe. Kwa sasa saa zingine ndio maana ni hatari sana, watu wengine wanashangaa, mbona mimi nikikaa ninasaidia watu wanapiga hatua? Mbona mimi nikikaa ninasaidia, ninaombea watu, watu wanajibiwa maombi yao. Kwa nini Mungu ajibu maombi yangu? Hapana. Wewe kile ni kipawa cha Mungu amekupa. Ukiombea watu watajibiwa. Tunaenda sawa sawa. Lakini ili na wewe maombi yako yajibiwe, kuna muda inahitaji mtu aliye juu yako pia akuombee. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kufanya hivyo vyote, ndio maana mara nyingi Mungu anatusisitiza tukutane kanisani, pamoja na kwamba una kipawa kizuri kabisa, unaombea majirani wanapona, njoo kanisani, utakutana na watu wengine ambao wamekuzidi mamlaka, wamekuzidi kipawa fulani, watakuombea kwa juhudi na wewe utavuka. Kristo asifiwe sana, kuliko kujifungia wewe mwenyewe. Mfano mwingine ambao nataka nikuonyeshe, tufungue kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili mahali pale. Wafalme wa Pili sura ile ya 6. Wafalme wa Pili ni mstari mzuri sana. Wafalme wa Pili sura ile ya 6 mstari wa Wafalme wa Pili sura ile ya 6 mstari wa 8 mpaka wa 18. Ni mstari ambayo mmekuwa mnaieleza mara kwa mara. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 8 mpaka wa 18. Nitaieleza alafu nitasoma mistari michache. Amina. Mmeshaandika watu wa Mungu, eh? Hapa kulikuwa siku moja kuna vita. Tunaenda sawa sawa. Kulikuwa na vita ya nchi moja ya Shamu inataka kuipiga nchi ya Israeli. Tunaenda sawa sawa watu wa Mungu. Sasa kwa kuwa kulikuwa na ile vita, watu wakasema kwa kweli Bwana, lazima tutafute chanzo cha Israeli kushinda vita zao. Sasa wale maadui walipofanya tathmini wakasema hivi, Bwana, Israeli wako na mtumishi mmoja wa Mungu wanayemsikiliza sana. Kristo asifiwe, mtu wa Mungu. Wako na mtumishi mmoja wa Mungu ambaye wanamsikiliza sana. Huyo mtumishi ana uwezo mkubwa sana, ana uwezo wa kumsikia Mungu vizuri, Lakini pia ana uwezo wa kusikia wewe unachozungumza na mke wako mkiwa ndani. Kristo asifiwe. Ni maadui wamefanya tathmini. Tunaenda sawa sawa? Maadui wamefanya tathmini. Kwa nini kila tunapoenda vitani tunashindwa? Adui wakafanya tathmini. Wakagundua kwamba kuna mtumishi ambaye anawasaidia. Naomba unisikilize. Baada ya kugundua kwamba kuna mtumishi anayewasaidia, angalia vita ikabadilika. Hawakwenda tena kupambana na Israeli. Wakaanza kumtafuta huyo mtumishi. Ndio maana watumishi wanaweza wasiwaambie, lakini nataka nikwambie, ukipata nafasi ya kuwaombea baba zenu hapa, waombeeni jamani. Wewe unakuja hapa mambo yako hayaendi. Amina watu wa Mungu. Wanakuombea. Wanajiuliza, huyu jamaa tulikuwa tumemfunga asipate kazi, aumwe mpaka afe, alafu ghafla amepona. Wanaenda kujiuliza ni nani anaendaga wapi? Wanagundua bwana, kuna kanisa liko sehemu fulani, kuna watumishi wako mahali pale wanaowasaidia. Sasa sikiliza, vita inahama kwako, inaenda kwa watumishi. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Hebu mwambie jirani yako, ni busara kuombea wachungaji wako. Mwambie tena, mshike umtikise, ni busara kuombea wachungaji wako. Kwa sababu wewe vita yako, umeona nimekuonyesha hii mistari, sijaisoma yote. Wewe vita yako kule unapigana mpaka shetani anagundua kabisa hapa kuna mtu anamsaidia. Anaacha kukufuatilia wewe, anaenda kufuatilia wale wanaokusaidia. Na hapa Biblia inasema wazi kabisa, aliacha kuifuatilia nchi. Fikiria vita kabisa, ameacha kuifuatilia nchi kabisa, ameenda kumfuatilia mtumishi mmoja. Fikiria Tanzania tukawa na kiongozi wa nchi anamsikiza mtumishi huyu. Shetani akagundua hapa kuna mtumishi anasikizwa sana Tanzania. Anaacha kuwafuatilia wale wanajeshi wengine, anaenda kumfuata huyo mtumishi tu. Kristo asifiwe. Asifiwe Bwana Yesu. Sasa nataka nikuonyeshe kitu cha ajabu sana. Alipoenda kwa huyo mtumishi alikuwa anaitwa Elisha. Akaamka asubuhi akakuta majeshi yamezingira watu wengi, wamemzingira katika eneo lake. Wanataka nini? Kumuua. Na Biblia inasema wazi kabisa, wale Washami wakasema huyo mtumishi tutatuma majeshi. Yaani unajua tunapotuma majeshi, naomba nisikize kwa makini huu mstari utauelewa. Zinapopigana nchi, amina watu wa Mungu, ndio huwa tunatuma majeshi. Sasa yuko mtumishi mmoja tu. Mfalme kule wa Shamu anagundua huyu ndo siri ya ushindi wao. Anatuma jeshi lile lile ambalo angetuma kwenye nchi. Amina watu wa Mungu. Kwa sababu kama shetani amekufunga wewe kwa mapepo mawili au mapepo watatu, alafu ukafunguliwa, kumbe ni kuna mtumishi anafungua hawa watu, inabidi anatuma mapepo kiasi kile kile kama anaenda kupambana vita na wewe. Kristo asifiwe watu wa Mungu. Ndio maana ni hatari. Yaani usifurahie tu kwamba umeombewa, umeombewa, umeombewa. Mimi nawaeleza watu wa Mungu kitu cha serious kabisa. Tunawapenda watumishi wetu, tunawapenda wachungaji wetu. Kitu cha busara kikubwa sana ambacho tunaweza tukakiweka maishani mwao ni kuwaombea. Amina watu wa Mungu. Hii mambo ya kusema kwa kweli nikienda kwa baba yangu ninapona, mambo ni kitu kizuri na ni ushuhuda mzuri, lakini hujui vita unazoziacha kwao. Amina watu wa Mungu. Amina mtu wa Mungu. Wao ukikaa peke yako waombe. Sasa wao walifuata Elisha. Elisha ameamka asubuhi anakuta mlima umejaa jeshi. Kisa nini? Alikuwa tu anamwambia mfalme, bwana mfalme, kesho usipite hapa, pita huku. Vita ikahamia kwake. Sasa angalia kilichotokea. Elisha, ukisoma sasa ule mstari wa mahali pale, Elisha ikabidi aombe mambo yafuatayo. Cha kwanza, Elisha alikuwa na mtendakazi ambaye yuko mahali pale. Yule mtendakazi, yule macho yake nayo yalikuwa yamefungwa. Tunaenda sawa sawa? Yeye akawa anaona tu maaskari wa majeshi. Tunaenda sawa sawa? Majeshi ya adui peke yake ndiyo yamemzunguka. Akamwambia Elisha, halo, leo tumekufa bwana wangu. Kwa kweli leo tumekufa. Tumezungukwa hapa na maaskari wakubwa sana na wanajeshi wengi sana. Tumezungukwa, tumekufa. Elisha ikabidi aombe vitu viwili ambacho nataka ujifunze mahali hapo.
Kitu cha kwanza ilibidi amwombee mtumishi wake kwamba macho yake yafunguke, ili aone kwamba wao wamezungukwa na jeshi la malaika kubwa kuliko wao. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa akamwombea mtumishi wake, akamwambia, alo, usiogope, naomba nikuombee macho yako yafunguke. Alipomwombea yule mtumishi wake Gehazi, macho yake akafunguka, akabidi arudi sasa aombe kitu kingine. Mungu, ninaomba uwapige upofu hawa maadui zangu wote. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Na tunaona kilichotokea mahali pale, ukisoma Biblia unafahamu kilichotokea. Kikatokea kitu kikubwa sana. Wale maaskari wote walipigwa upofu. Tunaenda sawa sawa, walipigwa upofu. Unajua ni pointi gani ya kuombea wachungaji? Amina, watu wa Mungu. Tulisema tutapeana assignment. Ni pointi gani ya kuombea wachungaji? Kwa sababu huyu alikuwa ni Elisha, alifuatwa na maadui wa nchi nzima. Mojawapo ya kitu si kuwaombea tu kila siku wapigane. Elisha sometimes yuko Elisha peke yake. Tunaenda sawa sawa. Kuna upako wa Eliya na kuna upako wa Elisha. Upako wa Eliya ulikuwa hivi, ukimfuata vitani, yeye hakupigi upofu, anashusha moto. Tunaenda sawa sawa? Anashusha moto, ni mnakufa. Ukifuatilia vizuri, Eliya walikuwa wakijaribu kumfuata, wanatuma vikosi vya watu 50. Anasema kama mimi ni mtumishi wa Mungu, moto ushuke. Jeshi zima linapigwa moto. Lakini sasa huyu ni Elisha. Elisha yeye upako wake kwa kweli mimi siui, ila hamnioni. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna moja ya kitu ambacho tunataka katika ufunuo wa Yesu Kristo, hatutamani watu wafe wengi. Amina, watu wa Mungu. Kwa sababu tunatamani wote wafikirie nini? Toba. Tuko sawa sawa. Kwa moja ya upako wa kuombea watumishi wanapofuatiliwa na maadui zao, usiombe maadui zao wafe. Twenda sawa sawa. Ombea wasiwaone. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa sababu wanapokuwa hawawaoni, kuna siku mioyo yao itabadilika, watafikiria nini? Toba. Kristo asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapo Elisha aliwaombea na baadaye akawachukua akawapeleka mahali ambapo panaweza tukapakafanyika. Sasa ni kitu kimoja cha msingi sana. Kuna watu ambao wanaweza wakaenda mbele za Mungu wakaombea biashara yako isionekane. Ni vitu vipo. Sitaki kwenda ndani kabisa kwenye Biblia, lakini nakueleza kuna vitu vipo. Tunaenda sawa sawa, watu wa Mungu. Kuna wengine wanatumia uchawi, wanaweza wakapiga macho kabisa watu wengine wasione. Kwa sababu fikiria, hawa walikuwa wanamuona Elisha alafu wakaona ni mtu wa kawaida tu. Wakamchukua akawapeleka naye akawapeleka mahali pengine, watu wengine wanaweza wasione. Nakupa ushuhuda wa kweli kabisa. Siku moja nilikuwa nimeitwa na dada mmoja ana duka la vifaa vya ujenzi. Vifaa vya ujenzi tunafahamu jamani, watu wa Mungu, eh? Vifaa vya ujenzi hardware, si ndio? Unakuta hardware. Akawa ameniita mahali pale kwa ajili ya kuomba na kufanya vitu vingine. Lakini akaniambia, mtumishi, sijakuita hapa uombe, na kuna kitu nataka nikueleze kwanza. Nikamwambia kuna kitu naona kinaanza kunipa changamoto. Nikamwambia kitu gani? Amekuja mtu wa kwanza, nikafikiri utani. Hili ni duka la vifaa vya ujenzi. Tunaenda sawa sawa. Akaulizia una soda? Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Hili ni duka la vifaa vya ujenzi, unaulizia kuna soda. Sasa akasema hamna bwana, ni hapo, nenda mahali pengine. Kwa sababu ni mtu mmoja, haikushtui sana. Tunaenda sawa sawa. Akaja mtu wa pili akasema niliona keki ziko hapa, ila kumbe ni duka la vifaa vya ujenzi, samahani. Tunaenda sawa sawa. Yeye anaona zile nyundo na misumari uliopanga, anaona ni keki. Kwa amekuja kununua keki, kutazama vizuri, kumbe ni misumari. Aisee, samahani, naomba. Akaondoka. Baadaye akaja akasema, akaja mtu mwingine naye akaulizia kitu kingine, ni vitu tu vya vinywaji tu na chakula anaulizia. Wewe akasema hii haiwezekani. Siku tatu siku nne hamna mteja anaingia, na kila anayekuja anaulizia kitu ambacho sikiuzi. Ndio akatuita kwenda pale kwa ajili ya kumwombea na kufanya vitu vingine. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tulimwombea pale na Mungu tukaenda kubadilisha, kwa sababu ni kitu ambacho unakuta wamemtenda kwa akili, kama nilivyokuonyesha jana. Kuna namna ambavyo anaweza kuwa wamemtenda kwa akili, kwamba watu wengine badala ya kuona kwamba anafanya biashara ya hardware wamuone wanafanya biashara nyingine. Kwa hiyo unakuta mtu anaweza akaja kabisa anatafuta misumari, akitazama duka lako kwa kweli anaona pale unauza soda, yeye anaenda kwenye duka lingine anatafuta nini? Misumari. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe. Na hata kwa watumishi hichi kitu kipo. Kwa watumishi, nakumbuka kuna mtumishi mmoja tulikuwa naye sehemu fulani, huduma alikuwa amefungua, nikawa na Akawa ananieleza hichi kitu kilinipa shida sana. Akawa ananieleza kwamba ghafla sasa hivi anashindwa kuelewa kwa sababu ni nini, kwa sababu anaona huduma inakuwa, lakini watu wengi wanafikiri kwamba amefungua shule ya nasari, ile shule ya watoto. Tunaenda sawa sawa, eh? Hili ni kanisa. Alafu ghafla mtu akasema naona kuna shule ya nasari, mwalimu wao anaendeleaje? Lakini ni kanisa. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Haina maana ya kwamba kanisani hapataki kuwa na nasari, lakini nachotaka nikwambie kitu gani cha kwanza kinaonekana unapoliona kanisa. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kitu gani kinaonekana cha kwanza na kitu gani kinasifika cha kwanza? Ni vizuri sana kuzingatia hicho kitu. Amina watu wa Mungu. Amina watu wa Mungu. Tuangalie pointi nyingine ya tatu, pointi ya tatu ambapo nafikiri tutamalizia hapa, vitu vingine tutapata siku nyingine. Macho yako yanaweza yakafumbwa yasitambue watu maalum. Macho yako yanaweza yakafumbwa yasitambue watu maalum, hasa wanaokuja maishani mwako. Macho yako yanaweza yakafumbwa kabisa yasitambue watu maalum, hasa wanaokuja maishani mwako. Kuna stori nzuri sana utaenda kuisoma kwenye kitabu kile cha Luka sura ile ya 10, Luka sura ya 24. Ni stori ambayo tumekuwa tukiisikia. Luka sura ile ya 24 mstari wa 13 mpaka 32. Luka sura ya 24 mstari wa 13 mpaka 32. Nitakuelezea tu hii story kwa kifupi. Luka sura ya 24 mstari wa 13 mpaka 32. Ukisoma Luka sura ya 24 utakuja kugundua kuna vitu Luka 24 13 mpaka 32. Amina watu wa Mungu, eh? Ukisoma hii story kuna kitu kimoja cha msingi sana utakiona mahali hapo. Jambo la kwanza tunaona Yesu alikuwa ameshakufa, tunaenda sawa sawa, akawa amefufuka. Kristo asifiwe watu wa Mungu. Alikuwa amekufa na akawa amefufuka. Luka sura 24 mstari wa 13 mpaka 32. Naona kuna ambao bado wanaandika. Luka sura 24 mstari wa 13 mpaka 32. Tunaona wazi kabisa Yesu alikuwa amekufa na akawa amefufuka. Lakini kuna kitu cha ajabu sana. Alipofufuka akakutana na vijana wawili ambao wanaelekea kijiji cha wapi? Cha Emau. Tunaenda sawa sawa watu wa Mungu. Akajiunga nao. Na Biblia inasema wazi kabisa baada ya Yesu kujiunga nao macho yao yakafanyeje? Yakafungwa. Na yalipofungwa wakaanza kulaumu, bwana, unajua kuna mtu bwana hapa alikuwa mtu mwema, alikuwa anaponya watu, tukawa tunafikiri huyu mtu anayeponya watu tungekuja kumfanya ndo mfalme wa Israeli, lakini wale bwana Mapilato na kina Herode wamemkamata wakamuua. Kwa hiyo tumebaki tu tupo tupo tu hapa, hatujui kitu cha kufanya. Wanamwambia Yesu yeye mwenyewe aliyefufuka ndo anampigisha stori hizo. Ila wao hawajui kwamba ni Yesu kwa sababu macho yao yamefanyeje? Yamefungwa. Basi na Yesu akaendelea kwenda nao vizuri, akaenda nao, akaenda nao mpaka akafika nyumbani karibia na usiku. Kwa sheria zao za Kiyahudi Yesu akataka kuwapita, lakini wakamkaribisha nyumbani, wakamkaribisha. Sasa nataka nikuonyeshe kitu kimoja. Kuna vitu wakati Yesu alipokuwa nao alikuwa akiwafundisha mara kwa mara. Amina watu wa Mungu. Mtu anaweza akajificha kwamba mimi sio Mkristo. Tunaenda sawa sawa. Ila kuna tabia fulani atakapozifanya zitakurudisha kwamba huyu ni Mkristo. Tunaenda sawa sawa. Sasa kuna tabia fulani Yesu alikuwa akizionyesha wakati anakula chakula. Amina watu wa Mungu. Ndio maana ni vizuri kula chakula kwa nidhamu. Huwezi jua watu wangapi wanakuangalia. Amina mtu wa Mungu. Ule chakula kwa nidhamu. Kuna tabia ambazo alikuwa anazionyesha, kuna namna ambavyo alikuwa akivunja mkate, akiwapa wanafunzi wake, akiwapa sakramenti. Kuna namna ya vitu alivyokuwa akivifanya. Alipoenda kuvunja mkate ule, wale wanafunzi wakagundua huyu ni Bwana. Na Biblia inasema wazi kabisa, baada ya wao kugundua, Yesu akatoweka katikati yao. Kitu gani nachotaka nikwambie mtu wa Mungu? Kuna watu ambao wanakuja kwenye maisha yako. Amina watu wa Mungu. Hao watu huwa sio wa kawaida. Tunaenda sawa sawa? Saa zingine Mungu anaweza akawa amewatuma kwa ajili ya kukusaidia tu jambo fulani.
La muhimu, nimewahi kusikia mtu kabisa ambaye alikwenda kwenye kanisa fulani akawa amejisikia, yeye sio msharika wa mahali hapo, amejisikia tu kusali mahali hapo, lakini akaangalia jinsi ile kwaya inavyoimba mahali pale, akasema da, kwa kweli natamani niwashonee sare kwaya nzima. Kristo asifiwe. Sasa wakati bado pale amejichanganya changanya na watu, si unajua anajichanganya changanya na watu, akaanza kusikia jinsi ya wale wanakwaya wanavyoongea kwa habari ya kiongozi wao. Sasa sawa sawa. Yaani wanakuwa kutoa wanaongea kwa habari ya kiongozi wao, kwa habari ya mchungaji wao. Wanaongea. Kumbuka yeye katumwa, ameangalia, sio msharika, ameingia tu kanisani siku ya kwanza, akatazama, akasema acha niwashonee sare hawa wanakwaya. Lakini alipotoka wakati baada imeisha, anasikia jinsi wanavyoongea, kwa sababu hawamjui wanaongea ongea tu, wanaongea ongea, akasema kwa staili hii naacha niahirishe. Akaahirisha. Lakini lile kanisa, ile kwaya bado wanamuomba Mungu awainulie watu, lakini hawajui kwamba huyo mtu alikuja akakaa akasikiliza jinsi wanavyoongea kwa habari ya kiongozi wao. Baada ya kuona kama wanaweza wakaongea vibaya kwa ajili ya kiongozi wao namna hii, hawa hawawezi kuwa waaminifu. Akapita pembeni. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hawa watu wapo, wanakujaga katika maisha yako, wanaweza tu wakakaa. Nataka nikwambie, ndio maana ni vizuri sana unapofika kanisani usitoke bila kumsalimia mtu. Tunaenda sawa sawa? Usitoke kwa sababu huwezi jua ni nani. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Huwezi jua ni nani na huwezi jua anaweza akakupeleka kufika hadi wapi, kwa sababu huwezi jua ni nani. Unaweza ukamwona tu ni mtu wa kawaida, lakini kumbe kuna kitu kikubwa sana amebeba na ukamchukulia poa. Yafuta makosa. Baba Mtakatifu, Mungu wa Israeli, uketie mahali palipoinuka, saa hii tunakuja mbele zako nikikukaribisha tena katika ibada hii ya leo mahali hapa Bwana. Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai Bwana, karibu mahali hapa Bwana, na upate kuonekana katika siku hii nzima ya jioni. Nikiomba Bwana, pasiwepo na hata mmoja atakayetoka kama alivyoingia. Tufungulie akili zetu na maarifa yetu Bwana, tupate kuelewa maandiko yako sawa sawa na yalivyoandika. Tembea na upate kwenda kuponya katika jioni ya leo na kwenda kufungua wale ambao umewakusudia kwenda kufunguliwa katika siku ya leo. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Tumpigie Yesu makofi kanisa. Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na mahali ambapo tulikuwa tumeanza kwa siku ya jana. Tulikuwa tunajifunza somo la uponyaji kwa waliokata.